Ni ipi hiyo?
Kwanza wapunguze unyamwezi wa kazi, wafanye unyamwezi wa mavazi, lifestyle, lakini sio unyamwezi mpaka kwenye kazi.
Anakuja, anakuja.
Sister P, achana nao.
Wanachonga sana juu yangu.
Kuna hey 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 DJ, fanya mavitu wawe watu wawe crazy. Magoma matatu hayo hatari.
Ilikuwa noma sana.
Ukiyazungumzia hayo umezungumzia dunia.
Hivi kipindi hicho unaimba ulikuwa peke yako eh? Yaani kwa upande wa mabinti yani.
Upande wa mabinti sikuwa peke yangu, sema
Yaani wakusumbua alikuwa anasumbua sana.
mimi ndo nilikuwa kama mkubwa wao kwenye usumbufu.
Kama ingekuwa sasa hivi tungesema Zuchu au Nandy.
Kama sasa hivi ingekuwa ni Zuchu au Nandy.
Kati ya hao wawili unamkubali nani zaidi?
Kati ya wawili, wewe unataka mmoja au wote tu?
Yaani nani unamkubali yani zaidi? Au nani mkali zaidi kati ya wawili unawaona nani mkali yani?
Wale wote wanaweza, sema wanazidiana kidogo sana.
Nani anamzidi mwenzake hapo?
Kwa mimi binafsi naona Nandy, japokuwa Zuchu naye mbaya.
Kwa hiyo binafsi naona Nandy japokuwa Zuchu mbaya. Okay, sasa hivi ni Bongo Legendaries bila shaka, ambao sasa hivi mmekuja na tamasha lenu linafanyika tarehe 14 mwezi wa 5.
Yeah.
Sister P ana kipi cha kuwaambia Watanzania ambao walimisi mziki wa wasanii wa zamani ambao walileta mapinduzi ambao ndo walichonga barabara
Ndio maana yake tulitengeneza, tulichonga barabara na tulisafisha.
moja au nyingine
Katika watoto wa kike wa kiume
yoyote tu,
yoyote. Mimi kwa sasa hivi namwangalia sana Tana. Yule anajiita She King.
ambaye anasema kama ukishindwa kutinga raba tinga raba bendi?
Oh ya yule mtoto sio poa, kwanza ana akili yule. Ana akili kama za sisi wa enzi hizo. That's why ndo maana anatusua, ana heshima, ana adabu, anaelewa na anafanya kazi. Yule ndo mimi ninayemwangalia, kwa sababu ili mimi nikuangalie ni lazima uwe bora kama nilivyokuwa mimi. So usipokuwa bora kama nilivyokuwa mimi, siwezi kutazama mimi. Mimi siwezi kuangalia.
Ni ipi hiyo?
Kwanza wapunguze unyamwezi wa kazi, wafanye unyamwezi wa mavazi, lifestyle, lakini sio unyamwezi mpaka kwenye kazi. Wewe si umeona watoto sasa hivi wanavyoimba imba yani kama kina Kanye West mbele huko, kama kina Jay-Z. Sasa wewe unafanya mziki bongo afu unaimba kama Mamtoni.
Wanasema mziki biashara.
Sasa hata kama biashara, kwani wewe ukiimba cha kwako kule watu wakipokea, kinapokelewa vizuri. Hata kama ni biashara, wewe ifanye hii ya kwenu, kila kaitangaze kule ili iweze kupata wateja na iweze kupata masoko. Si kama umenielewa hapo? Yeah.